XO unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni. X.
Mi naitwa Tira na kukaribisha tena, na tunakuwa tuna mengi sana ambayo huwa tukiwa tunazungumza yanaweza yakakusaidia wewe kuboresha au kupevua penzi lako wewe na yule ambaye uko naye. Niko na mtu mmoja ambaye watu wengi sana wanapata kusikia kazi zake, wanapata kuona kazi zake, lakini kumuona hivi yeye mwenyewe inakuwa ni mara chache sana. Lakini leo The XO imemdaka. Karibu Bwana Mbaruk,
Asante, nimefarijika pia kuwepo hapa.
au tukuite Khan.
Ekaa ndo tamu zaidi. Mbona kulimekaa kipemba pemba hivi?
Halo. Leo kazi ninayo, mtoto wa Kichaga. Yaani leo huku kumeiva.
Yeye mwanamke wangu alilazimisha niende. So nilijisacrifice kwa ajili yake na bado pia nikarudi nimedhalilika kweli. So niliumia, unajua.
Yeah.
Mzee aliniangalia afu akaniambia, unafanya kazi gani? Babake alikuwa ni dalali wa nazi pale Stereo. Kwa mfano wewe ndo baba, una binti yako, unaweza kumwezesha mwanafunzi. Kuna vitu vingine, kuna wakati mwingine baraka zetu zimefichwa na watoto wa karibu. Mimi huwa naamini hicho kitu. Yaani kwa nini nahangaika na mwanamke ambaye familia nzima initaki? Kwa nini nalazimisha? Tunakwenda mbali na nyumbani, mbali na ilipo furaha yetu. Kwenye maamuzi haya huzaliwa tafsiri ya maisha ni mapambano. Tunaenda mahala ambapo tunapaswa kuwa macho asubuhi kwa usiku, kama tumaini la kuvunja maagano masikini uliotuganda kama mvivu shuka na usingizi. Hatuna uhakika kama tutapata, ila tuna imani na anayetoa. Lilipo fungu letu kwa ajili ya sisi wanawe. Ni kweli tunapenda kuwaona vipenzi vyetu, tulishazoea ucheshi wao.
Hebu kwanza tuanze, maana mimi kila nilikuwa nikikaa niliposikia kwanza audio yangu, nilikuwa najiuliza, yani mpaka mtu anakaa anafikiria kuniandikia maneno mazito kama haya, inakuwa ni kwamba ulisomea, ni mapenzi uliyoko nayo na kile unachokifanya, au ilikuwa vipi mpaka ukaingia huko deep kiasi hicho?
Tira, mi napenda sana kwanza mapenzi. Yaani starehe yangu ya kwanza kabisa mahaba. Yaani napenda. Kwa hiyo ili kitu kwanza ukipende ukiishi.
Ni kweli.
Mimi naishi mapenzi sana. Na nafikiri nimeingia huku baada ya mimi nimetandikwa sana kwenye mapenzi, unajua. Yaani
Au uko peke yako, uko peke yako.
nilipigika sana na mapenzi. Sana imenitandika. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto siku moja kwamba yale ambayo nilipitia mimi niliumia sana kwa sababu nilikosa tiba ya haraka. Kwa hiyo nikasema nataka kuwa daktari wa kutibu wengine. Kwa hiyo nilianzia hapo. Na namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa 90% mpaka sasa hivi. Ingawa bado na safari ndefu, lakini nimekuja kugundua angalau kuna nafasi ninayo kwenye jamii ya kuwa daktari wa mahaba, ya kutibu mioyo ya watu waliojeruhiwa, hasa sana wanawake. Unajua kila mtu ana perception yake anapomchukulia mwanamke.
Yes.
Yupo ambaye anamchukulia mwanamke kama chombo cha starehe, yuko ambaye anamchukulia mwanamke kama mtu ambaye anampa furaha, yuko ambaye anamchukulia mwanamke kama sehemu ya utulivu pia. Kwa hiyo baadaye mimi nakwambia Tira, napokufuata wewe nakutaka, nitakuja na vingi na vishawishi vingi, lakini muda mfupi utakaponikubalia ombi langu na kuwa sio yule, kwa sababu hakuna rais anayefanya kampeni baada ya kushinda.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo hapo ndipo inapoanza maumivu. Vile vitu ambavyo ulikuwa unavitamani uliviona mwanzo kwangu, huvioni tena Tira, huvikuti tena. Unaanza kuniona mimi ni mwingine, sio yule. Unatamani nirudi kule nilipokuwa mwanzo. Siwezi tena kurudi kule kwa sababu mimi nimeshapata kila kitu kwako. Alafu tuna kawaida kusema kwamba wanaume hazeeki, unajua. Yaani lakini wewe kuna kitu una feel baada ya mimi kunikabidhi kitu fulani.
Yeah.
Yaani baada ya hapo unaanza kuhisi kuna vitu vimepungua kwako. Kwa hiyo nikasema no, siwezi kukubali hali itokee. Na umeuliza swali kwamba nimesomea. Nimesoma. Lakini nimesoma kutendwa. Yaani nilipigwa matukio mengi sana kwenye mahusiano. Mengi. Yaani unajua kuna mahusiano yangu moja nilipitia, nilihisi hapo ndo nimefika. Unajua zile mtoto nimempenda, alafu kanikuta na utoto wangu. Unajua yule mwanamke amemkuta na utoto, afu alinizidi age. Alikuwa mkubwa kuliko mimi, yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo. Kwa sababu mimi ndo namaliza shule, ndo nakutana naye.
Yeah.
Yeye mwenzangu ndo anamaliza chuo kikuu anaanza kazi. Sio umeona hiyo gap yani.
Mm.
Kwa hiyo akaniingiza kwenye mahusiano ambayo alikuwa ananifanyia vitu vya mume na mke kabisa. Yaani vile anavyokujali afu huyu mwanamke akuache unakuwa mwehu unajua. Kwa hiyo nilipitia hiyo hali, mwanamke ambaye nilifikia mpaka kuzaa naye pia mtoto mmoja.
Oh, okay.
Ni mama watoto wangu. By the way namuheshimu sana sana sana. Yaani kwa mara ya kwanza naitwa baba alikuwa ni yeye.
Mm. Mm.
Lakini hapo katikati ikatokea, unajua mwenzangu ameshaanza maisha.
Yes.
Mimi ndo naanza chuo mwaka wa kwanza.
Mm.
Sasa nimetoka skuli ndo naanza chuo mwaka wa kwanza.
Yeah.
Namwambia, yeye ananiambia Khan, njoo kwetu, njoo tuwe posa. Yeye tayari ana ajira, ipo kazini. Amesema nitakulisha nini mimi mwanafunzi? Unajua zile mimi mwanafunzi, yaani mimi mwenyewe bado nategemea nipige simu kwa mzee.
Ndio upate.
Ndio nipate. Sababu yangu alikuwa anaishi South Africa kipindi hicho, anafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nikikaa nakaa mwezi mmoja, mwisho wa mwezi mzee ananitumia mzigo, ndio naendeleza maisha yangu, nalipa ada, nafanya hivi. Yeye ananiambia njoo, njoo unioe. So kuna nakumbuka ilikaa kama baada ya mwezi mmoja mimi kuanza chuo, mzee akanipigia simu. Akaniambia mwanangu, nimepambana na wewe lakini hapa nimefika mwisho.
Mm.
So kama unaweza ukaacha chuo sasa hivi, ukaingia kwenye kuhustle mwenyewe, it's okay. Kama unaweza ukabalance ukahustle huku unajilipia ada mwenyewe, it's okay. Na namuelewa kwa sababu sisi tuko watoto wengi kwenye familia, tuko wengi sana. Kwa hiyo alihisi kwa level nilofika mimi panatosha ashike wengine, unajua.
Mm.
So hapo tayari nina kitu kingine kimeongezeka kichwani. Kwa hiyo ikabidi nirudi kitaani, nilikuwa nauza uturi kama unaojua. Ni manukato fulani hivi ya kuogea, ni kama udi hivi wa visani. Kwa hiyo ndio nilikuwa nauza.
Okay.
Alikuwa bibi mmoja anatengeneza ule uturi, akishautengeneza ananiletea.
Mhm.
Nauza kipande kimoja 2000. Kwa asubuhi naingia mtaani kama machinga. Natembea kutoka Temeke mpaka Buguruni. Kwa mpaka nikifika Buguruni ule mzigo nimemaliza. Nakuwa na begi mgongoni, begi lingine mkononi na huko kuna mabegi matatu.
Mhm.
Kipande 2000. Kwa mpaka nikimaliza almost nakuwa na 150,000 hivi, 200,000. Kwa hiyo nikija kutoa msingi nabaki na faida kama shilingi 35,000, 40,000. Ndio inakuwa faida yangu.
Okay.
Nikifika saa 7 mzee nishaoga, niko DSJ. Napiga msuli. Unajua zile.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa najilipia mwenye ada na ikaeka. Kuna siku nakumbuka ambayo ndio yule tayari kwenye niko naye.
Yule ulikuwa umeshachana naye bado yupo na huku baba ameshakukatisha tamaa.
Ameshanikatisha tamaa. Na yeye mwanamke analazimisha mimi nipeleke posa kwao. Mimi mwanafunzi.
Okay.
Nikaona okay, so kesi. Maybe anahisi simpendi. Kama issue ni posa, it's okay. Nikaenda babake. Kwanza nikamtafuta mshenga, nikaandika barua, nikampa. Kumbuka kwenye barua niliweka 10,000.
Kutoka kwenye ile 30 faida.
Nikatia 10,000. Kwangu ilikuwa hela nyingi sana, unajua nilitoa. Baba mtu yule mshenga hata anampigia simu baba mtu anambia tunaleta posa.
Mm.
Yule mzee ana maisha fulani hivi. Kwa akamwambia huyo bwana harusi naye aje. Yaani huyo muoaji pia nataka nimuone, aje naye siku hiyo. Mshenga anambia wewe mzee tumeitwa wote bwana, tuzetu. Mimi nikaona kwa nini fresh? Mimi nikaenda, nilipofika, nilipokutana naye. Mzee aliniangalia afu akaniambia unafanya kazi gani?
Ah,
Nikamwambia bwana mzee mimi sina kazi, mimi nasoma. Nikamwambia ukweli, mimi nasoma. Unasoma eh? Kwa mfano wewe ndo baba. Una binti yako. Unaweza kumwozesha mwanafunzi?
da, da.
Nikamwambia hapana. Nikamwambia okay. Asante. Hata mimi pia siwezi kuozesha. Katafute, kasome, kimaliza tafuta pesa, njoo uoe.
Ah.
Mzee wa Kizaramo alinikata kweli kweli. Kwa nilitoka pale na maumivu unajua. Kwanza ni kitu ambacho sikutaka kwenda kwa sababu nilijua nitaenda kudhalilika.
Mm.
Yeye mwanamke wangu alilazimisha niende. So nilijisacrifice kwa ajili yake na bado pia nikarudi nimedhalilika kweli. So niliumia unajua.
Yeah. Eh,
Nikaanza kumchukia hata yule mwanamke. Kabla nilikwambia nini? Lakini kwa sababu alikuwa ananipenda, kwa hiyo akawa ananiambia no, usikate tamaa, sio nini. Kama sasa tunafanyaje mimi si akaniambia njoo tutaishi wote. Mimi sina hela. Yeye ndio alikuwa ameanza kazi. Nakumbuka alikuwa hata yeye pia mshahara wake ulikuwa mkubwa, alikuwa alipo almost 350,000 400,000. Kwa bado yeye mwenyewe ilikuwa kwa mahitaji yake pia bado ilikuwa haimtoshi.
ni kidogo. Yeah.
Akasema njia ya kuwakomoa unajua nini? Mimi nibebe ujauzito. Watatuozesha tu. Na kweli akabeba mimba. Kwa hiyo tukahisi baada ya kubeba mimba ndio itakuwa ile yao. Haikuwa hivyo. Mzee alimuita binti yake akamwambia, sikiliza, acha kazi, kaa hapa, nitakuhudumia for everything. Wewe na mtoto wako. Huyu jamaa sitaki kumuona.
Ah, ah.
Sio umeelewa? Kwa hiyo bado tumefeli.
Yule binti kwa kuwa alikuwa ameshaacha kazi, nampenda sana.
Na hapo bado mapenzi unayo.
Asikwambie mtu, ni mwanamke nakwambia alinizidi umri, alinizidi maarifa, alikuwa anani control kila kitu. Kwa akaniingiza kwenye mapenzi mzima mzima, na nilimpenda kwa kutokea. Yaani nilimpenda kweli, na yeye alijua nampenda kweli. Na yeye alionyesha kweli love kwangu mimi, yani ile deep kabisa ananipenda. Akaniambia mimi natoroka home nakuja kuishi kwako. Akaniambia wewe mimi sina kazi na wewe una kazi sasa hivi tunaishi vipi?
Itakuwaje?
Akaniambia no, tutaishi. Trust me. Mimi kuna hela nakuja nayo, tutafanya biashara. So okay, nikajua kwa kweli alikuwa anafanya kazi, maybe kadunduliza dunduliza ana kamzigo.
Yeah. Kabisa.
Babake alikuwa ni dalali wa nazi pale Stereo. Ndio ilikuwa kazi ya babake. Kwa hiyo mzee yule karudi usiku, karudi na hela zake kama milioni 2 kaziweka mezani. Dada kaingia chumbani, kahesabu 900,000 katoka nayo.
Aya. Ah!
Anipigia simu, kani uko wapi? Nikamwambia nipo kwa Azizi Ali. Sikia, mimi nakusubiri pale kwa Azizi Ali stendi kituo cha basi. Wewe hiyo line yako toa afu zima simu, tukutane hapo. Sasa simuelewi. Ile kwa ameniambia nikafuata masharti, nikazima simu, nikatoa line, nikafika mpaka pale. Kweli nikakutana naye kituoni kwa Azizi Ali. Tukala bajaji sisi mpaka Kipawa. Fika Kipawa akachukua lodge, tukaingia, akaambia tupumzike hapa, nitakwambia kuna nini. Poa, ikifika mchana, jioni kaagiza msosi tukala. Sasa nimetulia, naona mzee amenitumia message Facebook, babangu mzazi. Kama 10 hivi. Kani, pokea simu, pokea simu. Nitafute, tafute. Kwa hiyo nikampigia kwa messages. Pigia kwa line ya yule ya internet. Akaniambia nimepigiwa simu na babake Umi. Kwanza unamjua binti anaitwa Umi? Akasema unajua binti anaitwa Umi. Nikamwambia yeye rafiki yangu nilisomaga naye. Una karibu naye? Nikamwambia tulikuwa tu marafiki. Sasa hivi uko wapi? Nikamwambia nipo Kipawa. Nikamwambia nimeongea na babake Umi, anasema umemtorosha binti yake, umeiba na pesa.
Ah ah.
Kwa kuwa babangu mimi ni Mzaramo. Yule mzee wakati anaongea akaja kugundua, kwa wakati anaongea na mzee wangu akagundua kwamba mzee naye ni Mzaramo. Kwa hiyo mzee akatumia ustaarabu, akamwambia kumbe ni wa nyumba. Afu akagundua anatoka kijiji kimoja, sehemu moja inaitwa Kisijo. Akamwambia kumbe ndugu yangu, kumbe sisi familia, unajua sisi ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitatumia ustaarabu na mtishe mtoto kwamba mimi naenda polisi. Lakini mimi siendi polisi. Cha kufanya watishe, mimi zile nimesamehe. Amrudishe binti yangu nyumbani. Basi.
Yaani shida yake mtoto wake tu wa kike.
Mimi zile hata sirudi nazo. Kwa sababu mzee ana binti huyo peke yake, ana watoto watatu lakini wa kike ndio huyo peke yake. Kama mimi shida yangu arudi tu binti yangu, hela achana nazo. Kwa nataka uwatishe kwa mimi natafuta na polisi na nini, lakini mimi shida yangu arudi. Kwa mzee akanambia, bwana mzee, mimi binti siko naye. Unaelewa?
Lakini yuko hapo hapo na wewe.
Yuko pembeni, mimi siko naye mzee. Akasema basi poa. Nikamwambia Umi, kumbe umechukua pesa. Akamwambia umesema una hela kuishi na mimi. Wewe unataka mimi nifanye nini? Tukatoka tukaenda, akamwambia tukatembee wapi beach. Kwa tukachukua bajaji, akamwambia sasa stress achana nazo, mambo ya kuwaza. Si uko na mimi sasa hivi. Na mimi na kiumbe chako tumboni. So tufikirie kuhusu mtoto wetu. Hapa na ujauzito kama miezi miwili hivi. Kweli tukaenda mpaka feri. Fika feri nikala pweza wale wa kuchemsha wale. Tukawa tunakula pweza. Kumbe mimi na allergy na pweza sijui.
Oh oh.
Kwa tufika home nashangaa uso wangu unaanza kuvimba hivi. Uso unavimba. Nimeoga hivi, maliza, nashangaa uso unazidi yani. Yaani ndani ya masaa mawili macho yote yamedumbukia ndani yani, uso wote umekuja nje hivi. Kabidi sasa nimpigie simu mzee, bwana mzee mimi hivi. Akaniambia wai sasa, wewe hospitali.
Hospitali.
Kwenda hospitali nafika mpaka hospitali kwa yule anaitwa Umi. Nafika naye mpaka hospitali napoteza fahamu lazima. Kwa hiyo kwenye kutibiwa na nini mzee akawa na hasira. Sasa Umi ikabidi ajifanye yeye nesi, aongee na mzee.
Aongee na baba.
Bwana mwanao aendelee hivi na hivi na hivi. Akamwambia naomba akiamka mniambie. Kwa hiyo nilivyoamka tu nikafahamu sikarudi. Baba akanipigia akaniambia naomba uje huku tufanye matibabu. Kwa sababu mpaka pale wananipima hawajui tatizo nini. Yaani kila nikipimwa uso unazidi kujaa yani. Kwa hiyo ikabidi pale nianze taratibu za safari, ni passport ya haraka haraka na nini ya mgonjwa na nini hivi faster, mpaka ndani ya siku 2.5 kumbuka kama saa 7 nimeelekea airport. Kwa nikaja nijiulize. Mimi pale kwa sikuwa najifikiria mimi naondoka naumwa, nikawa nafikiria huyu namwachaje, ana mtoto tumboni mjamzito, katoka kwao kanifuata mimi, unajua zile anaishije.
Unamwacha na mtoto.
Mimi na mdogo wangu anaitwa Ibrahim, kwa nikamfuata nikamwambia dogo, sikiliza, nikampigia simu njoo, kama nakuacha na shemeji yako, hakikisha unamtunza mpaka narudi. Kwa hiyo Ibrahim akasema bro, afu yeye ndio kwanza yuko form 4, unajua sasa nampeleka wapi? Yeye mwenyewe pia anamtegemea mimi kula yake kila kitu, mimi nampeleka wapi? Nikamwambia sikiliza, kutoka airport, nikamwambia sikiliza, huyu unataka kufanya nini na hizo pesa? Kama naendeleza maisha na wewe, nikamwambia it's okay. Nikamwambia Ibra, nenda Kipawa pale. Kiwalani pale inaitwa. Kaenda Kiwalani, Atafute frame, kalipe frame bei rahisi, lipia hela nazo, atalipia hata kama 300,000 utapata, itakayobaki nenda Kariakoo kanunue diapers za jumla, weka pale dukani, awe anauza diaper, mimi naenda narudi. Kweli safiri nikawacha pale, mwacha analia mwenyewe analia, unajua zile that feeling ya atarudi.
Yeah, ile feeling yani atarudi kwanza.
Kwa nilipofika South Africa kweli nikaanza matibabu, nikagundua na allergy sasa. Ndio hii tunaona makovu yamebaki mpaka leo hivi.
Yeah.
Kwa nikaanza kutibiwa. Lakini sikufichi, mgonjwa niko kitandani muda wote na chat na baby, unaendelea Facebook, unajua zile ndio mambo ya WhatsApp ya kuwa ile ni Facebook tu Messenger.
Eh.
Kwa na chat naye ananitumia picha, mimi naendelea vizuri, anatumia duka lishaanza. Sababu dogo alifanya haraka haraka, sababu ya mzigo ulikuwepo. Kwa hiyo na kipindi kile 900,000 ilikuwa ni hela nyingi sana, tofauti na sasa hivi.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo ilitosha kupata mzigo dukani na nini kulipia. Kwa hiyo nafikiri nilipa kama 150,000. Alilipa kodi yote. Biashara kama anauza hivyo kidogo kidogo, anaanza sehemu mpya watu hawamjui. Kwa hiyo akawa anigia kila update na mshauri fanya hiki fanya hiki. Nilipomaliza mimi kule sijamaliza matibabu. Siku Ibrahim ananipigia simu usiku. Ananiambia bro, nimeenda kwa Umi, nimeona anatapika sana. Afu amekonda sana. Umeelewa? Anaumwa mno. Kwa fanya juu chini urudi. Mimi nilihisi katika zile harakati alizofanya, yeye amepanga chumba labda. Kumbe alichokuwa anakifanya yeye anaishi mule kwenye ile frame.
Yeah. Ah ah.
Yaani mule ndani ndo ameweka jiko lake, anapika.
Mm.
Afu pana joto sana. Unajua frame eh?
Mm. Yeah.
Rafiki yangu alikuwa anaitwa Mbaruku na wajina wangu.
Eh.
Nimesoma naye, nilikuwa nimemaliza naye.
Ah.
Alikuwa anakaa Kiwalani, jirani na alipokuwa ile frame.
Eh.
Na niliweka pale kwa sababu jamaa wewe anamtekea kama inatokea dharura na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika jioni muda wa kufunga yule Mbaruku anakuwa anamfungia kwa ndani.
Ah ah.
Sio umeelewa? Asubuhi anamtumia message anakuja ndo anamfungulia.
Anafungulia.
Sasa akishamfungia yule anaondoka na kufuli zile funguo zile anaondoka nazo. Yeye anabaki ndani. Kwa hicho kitu mimi nilikuwa hajaniambia, nilikuwa sikijui kama ndo anaishi hivyo. Kwa hiyo ni Ibrahim akaniambia naumwa, nikamwambia nitumie picha. Kwa akaenda akampiga picha akanitumia, mwenyewe nililia yani. Kwa sababu ule mwili nilomwacha nao nilikuwa almost mwezi mmoja na nusu tu. Nikasema no. Sasa yeye mwenzangu aliiba hela kwao kwa sababu yangu.
Mm.
Mimi narudije?
Hey.
Sikumwaga mzee. Yaani sikumwaga. Babangu alikuwa anauza chai. Chai tu nilikuwa biashara yake South Africa. Kwa sehemu anazohifadhi hela zake nilikuwa najua. Kwa na alikuwa ananishirikisha kila kitu. Unajua na mtoto wake niko kule, nilikuwa na love ile na feel niko na mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikitoka natambulisha kwa washikaji zake, jembe langu ili unajua zile.
Mwanangu, hey.
Kwa hiyo nikapiga piga mahesabu, nikawa na kwa sababu ratiba zake za kulipa kodi ya nyumba ninazijua zote. Kwa hiyo nilipoona amelipa kodi. Amelipa kodi akabaki kama na randi 3,000 kama na 400 hivi. Nikasema ni hela nyingi randi 3,400, hela nyingi sana.
Mm, sana.
Kwa nikaona hizi mimi naondoka nazo. Nikachukua mzigo sababu na passport yangu na kila kitu. Kwa sababu kwanza nilikuwa baba akienda kuuza chai nilikuwa naiba randi 100 na ficha 200 na ficha ile nikipeleka chai ile zile naficha ficha. Kwa hiyo nauli chai nilikuwa nayo. Ila siwezi kurudi kizembe Bongo na mtoto wa mtu.
Lazima urudi na hela kidogo eh.
Nikaenda kwa rafiki yangu anaitwa Kinega, nilipata kule South Africa. Nikaenda akanikatisha tiketi bila mzee kujua. So nikakata tiketi. Ndio ule ndo yani kuna zile ndege za bei nafuu ndo zipo za moto kipindi kile zile.
Eh.
Kata tiketi nikatulia. Kama wakati na nusu hivi nilipata tiketi. Alafu nilikata tiketi ya, yani ilikuwa bahati yangu. Unajua ndege zilikuwa zikitoka South Africa zile zikija huku zinakuwa empty.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata ya cheap kabisa. Nikakata. Kwa siku hiyo mzee ameniambia anasafiri anaenda Polokwane. Ni kama mji wa 4 hivi kutoka pale Johannesburg. Tulikuwa na kasi inaitwa Ibro.
Mm.
Kwa kutoka pale anaenda kwa Polokwane kupeleka mzigo. Nikaona hapa hapa mimi nikachukua zile hela afu nikaandika na barua nikaacha na baba nisamehe. Naandika tu hivyo nisamehe baba. Nikatoka nikaenda airport nikapanda ndege nikaingia, nimefika pada saa 11 hivi alfajiri.
Maskini.
So nimeingia, nimechukua pale pikipiki fasta mpaka kwa nikaa namgongea yule baba. Nani? Nikajua unajua na gentleman mumeo hapa. Unajua zile.
Eh.
Kwa hiyo nani ka excited lakini kutoka nje hawezi. Anambia fungua na Mbaru.
Hawezi.
Kwa kabini tukaenda mpaka kwa Mbaru, kamgongea nikachukua funguo. Kaja nikamfungulia. Yaani nilimkuta ameisha kweli afu anaumwa joto liko juu. Kwa kwanza nikamchukua nikampeleka hospitali. Peleka hospitali. Kwanza ile kumkumbatia ile kuna zile feel tulilia wote unajua ile. Afu nimerudi mzima nishapona tayari. Kwa hiyo nikamtoa nipeleka hospitali kaambiwa ana UTI, alikuwa na malaria, ana typhoid, afu ni mjamzito.
Mm. Ah ah.
Umeona? Kwa sasa nikaanza harakati za kumtibia, afu nimerudi na mzigo unajua. Kwa Tena pale hali ikabadilika, mimi sasa ndo nikawa ile na take full responsibility hali sasa yeye ndiye mke, mimi ni mume tena. Kwa tena yeye kile kipato chake hakionekani tena. Sasa mimi ndio nina hela kidogo. Kwa nikamwambia no, hii biashara hapa tuhame, hapa kuna biashara. Tuhamie wapi? Kwa Azizi Ali pale ndo kuna mzunguko. So tukachukua frame nyingine kwa Azizi Ali. Mzee akanipigia simu. Aliumia sana, baba aliumia kwa sababu alikuja kuthibitisha nilimdanganya yule mwanamke siishi naye, kumbe naishi naye.
Kumbe bado uko naye.
Kumbe kweli yule mwanamke ninaye. Kwa hiyo alafu alishamtukana sana yule mzee mwenzie kwamba mwanangu mimi hizo tabia hana. Kwa hiyo anarudi vipi kwa yule mwenzie kuomba radhi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilimdhalilisha. Kwa hiyo baba aliumia afa akanikatia waya. Akaniambia yeye hakuumia mimi kuchukua pesa. Yaani zile pesa hazikumuuma kabisa. Lakini kwa nini nilimdanganya? Sio, umeelewa? Yaani hicho ndo alafu yeye ni katika watoto wote mimi ndio nilikuwa ananiamini, alafu ananipenda, unajua zile.
Yeah. Mshikaji wake kabisa yani.
Kwa ile ilimuuma mno. Kwa nikabaki na yule binti tukaanza biashara. Mimi na yule mdogo wangu nikamchukua Ibrahim nikamleta kwenye biashara. Kama tuwe wote. Kwa hiyo biashara ikawa imehama, sio ya Umi tena. Ikawa ya kwangu mimi na Ibra. Tukaanza kuipigania. Tukaenda Kariakoo tukutana na wauza diapers wale wakubwa. Kwa hiyo tunaona kumri kwa sisi wadogo afu tuna duka. Kule mna duka, ngoja tuje kuliona. Kwa wakanichukua na gari mpaka dukani kwetu. Kaangalia akasema okay, sana kama uwe agent wetu sasa. Kwa sababu kipindi kile ile Mbagala nzima kwa Azizi Ali Temeke hakuwa na duka la diapers. Kwa sababu agent wetu, sitakupa mzigo kwa mali kauli. Alafu unajua sisi kichotubeba kingine, mdogo wangu ile tofauti na mimi, mweupe sana. Kwa wale Waarabu wakajua hao wenzetu wa Pemba, alikuwa ni Mzaramo tukadai kwa Kibiti. Wakajua wa Pemba, Pemba wenzetu acha tuwasupport. Kwa hiyo tukapitia hapo. Wakatuletea mzigo almost milioni 15 hivi. Duka lilijaa, tukaweka nyingine store. Unajua? Ume nikamwambia sikiliza, weka nyumbani. Kapanga chumba kizuri, yani nikamweka nyumbani. Kwa hiyo tukaanza kuishi maisha ya mke na mume, pika pakua, tunaishi pamoja. Mimi nikawa nauza diaper pale. Ibra akitoka shule anakaa dukani, mimi naenda kupumzika na mama mtu.
Anakuja na kusaidia. Sasa wale wazazi wa yule binti walikuwa wako wapi? Bado hawajawapata na bado walikuwa wanaendelea kuwatafuta?
Wametafuta sana sana, la hawakujua sisi tuko wapi. Miezi 9 muda wa kujifungua. Tuko mimi na yeye. Mimi nikamshauri, nikamwambia sikiliza, unajua uzazi ni nusu kifo. Hatuwezi kujua kama tutatoboa kwenye hili. Ninashauri rudi nyumbani. Kipindi hiki kajifungulie nyumbani. Hakuna hasira za mzazi za kuendelea.
Kweli.
Watafarijika kukuona.
Yeah.
Akaniambia no, mimi sitaki. Yaani kama kufa nife kwenye mikono yako. Nikamwambia no, haiwezekani. Imetokea emergency, Mungu amekuchukua. Mimi nakupeleka wapi? Narudi vipi kwa wale kuzungumza nao? Kwa mimi nakushauri rudi nyumbani. Kumbe mzee wangu kile kitendo cha mimi kuwa naishi naye yule mwanamke, ingawa alinimind, ila alikuwa anafarijika. Yeye alikuwa ana enjoy kule aliko, unajua.
Kumbe kuna mtu.
Yaani alikuwa amenikasirikia kama mzazi kuonyesha kwamba ulichofanya sijapenda, lakini nyuma anafurahi.
Sio sahihi, yeah.
Umeelewa? Na nilijua kuligundua hilo. Nimemchukua sasa yule binti, tumeenda mpaka Kijichi. Tunakaa Kijichi. Tumefika kwao, tumepaki kwenye bajaji kama masaa 4 kushuka hataki. Nyumba tuko nje nyumba yao hii hapa. Masaa 4 kushuka hataki na tumbo kubwa. Alafu yeye unaona kabisa huyu wa leo wa kesho. Kwa sababu hata ile tarehe tuliyopangiwa kujifungua imeshapita. Umeelewa? Kwa hiyo nikambembeleza, nikambembeleza, nikambembeleza. Akaambia sikiliza, naenda. Nakaa siku hizi 2. Nikijifungua tu narudi.
Rudi.
Usiponifuata najiua. Aliongea hivyo wazi kabisa. Kwa mimi nikajua ni mkwara wa wanawake, sio unajua. Kwamba fresh.
Yeah.
Mimi shida yangu kaende. Kwa kweli kabisa baba kaingia ndani, vingia nasikia mama yake analia ndani kwa sauti. Yaani kafurahi yule mama alivyomuona binti yake. Hakujali karudi na tumbo, sio na mimba, sio na nini. Kwa nilivyosikia wazazi wake wamefurahi, wamefarijika, nikaona wataishi naye vizuri. Sio na mimi nikageuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, baba anipigia simu, wewe baba mwenzio si mjamzito. Ndio siku ya baba imepita miezi karibia 8 hajanipigia. Nikamwambia yeye mjamzito. Kwa hiyo umepanga vipi kuhusu kujifungua kwake? Una hela? Sio, nikamwambia nimemrudisha.
Kama umemrudisha nyumbani.
Mzee alimind kidogo. Kama mliamua kujilipua mngeendelea tu. Huo upumbavu uliofanya. Kwa kaza nikaanza kujiona kweli mimi mjinga, unajua eh? Alafu
Huko kote, hasu zote, alafu hapa.
yani aso zote mjomba. Kwa mzee alimind sana yani. Akaniambia huyu mwanamke umemuumiza sana. Umemsaliti mwanamke wako mwishoni kabisa. Angalia alivyojitoa kwao sijui nini. Kweli nikaanza kujiona mpumbavu. Na kwenda kule akaniambia, Khan, mimi naenda kujifungua leo, nimepata uchungu. Lakini uchungu umeletwa na maneno ya mama. Mama kuna maneno ameniambia makali yameniuma mpaka uchungu umekuja.
Kwa mimi nikijifungua tu kunaondoka, siwezi kuishi huko. Kweli ameenda amejifungua, akajifungua mtoto wa kike. Tulipanga jina la mtoto before hajazaliwa, tulikuwa na jina tayari, hata mimba hamna. Kwa hiyo alivyojifungua nikamwambia huyo Suhaima. Akaniambia Suhaima. Kwa hata alivyonitumia message ya kuniambia kama nimejifungua, nilimwambia Suhaima amekuja duniani. Kwa alikuwa mtoto wa kike. Kwa nikaenda siku hospitali nikanyata, wazazi wako wametoka. Akaniambia sasa hivi sio muda wa kutembelea wagonjwa ule. Nini?
Kuna ile saa yani unajificha mtu unaingia.
Nikaingia. Nikamwona mwanangu ana bonge la bichwa kama la kwangu, unajua yeye.
Unajua huyu ni wa kwako.
Akasema mwenyewe, unajua wa kike afana bonge la donga, unajua. Akasema yes, mule mule, unajua. Kwa nikawa nimefurahi, nini, nimechukua mwanangu, nimembusu, nimemkumbatia nini ile, nikawaacha, nikaondoka.
Eh.
Bi mkubwa alivyorudi sasa baada ya kumletea chakula, akamwambia, "Hapa nakusafirisha unaondoka Oman. Wewe na mtoto wako." Nini? Kwa hiyo kila wakati bi mkubwa akija anaongea, anaongea, alafu mtoto atoka kujifungua, unajua, akapata kifafa pale pale cha uzazi.
Mm.
Kwa alipopata kifafa cha uzazi, akawa kama akili zimeruka, ni unajua zile.
Yeah.
Kwa ikabidi sasa aanze kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Mzee akawa anipigia simu azidi kunitoa akili. Yaani haya yote wewe ndo chanzo na nini zile, unajua.
Mm. Ungebana naye tu.
Yaani ungeishi naye. Kama umeamua kujilipua jilipue tu. Ushaelewa. Kwa baadaye sasa nikawa napanga njama za kutaka kumtorosha. Alivyopona na yeye akarudi nyumbani na familia, akaanza kuishi na familia. Akawa ananiambia, "Kani mimi nahisi bi mkubwa kuna vitu vya kishirikina ananifanyia.
Mm.
Yaani nahisi mara kwa mashehe wanakuja nyumbani wanapishana, waganga nini ili mimi kwa naomba ufanye mpango nirudishe mimi na mtoto mapema sana turudi. Kwa sababu kuna hii vitu hizi nafanyiwa mimi, tunapoelekea huenda tusiwe na maelewano mazuri mimi na wewe. Kwa ufanye haraka uje kunichukua.
Unichukue.
Kwa sababu sijui yeye na mama ndo anapika chakula, ndo anaandaa, anafanya sijui kwenye chakula ananiwekea nini, ananifanyia nini.
Kila kitu
Kwa ufanye haraka uje kunichukua. Akaambia na mimi sasa kipindi hiko kuna ganzi kama imeniingia. Kwa nini nahangaika hivi?
Kwa nini niteseke hivi?
Kwa nini nateseka hivi? Unajua zile.
Na mimi bado umri mdogo.
Alafu mimi bado mtoto. Hivyo hivyo. Yaani kwa nini nahangaika na mwanamke ambaye familia nzima initaki? Kwa nini nalazimisha? Natamani kwenda lakini kuna vitu kama vinanizuia, kwa subiri, hebu subiri. Unajua zile.
Yeah.
Kwa ile subiri na yeye pia inamchosha. Ikaanza kwenda, akaanza kubadilika. Sasa nikampigia simu kumjulia hali mtoto apokei. Pigia simu miss tuonane, hataki. Taratibu.
Ukahisi yale maneno ulikuwa unaambiwa sasa yameanza kufanya kazi.
Nika yameanza kufanya kazi. Sasa mimi kipindi hiko ndo nauza uturi. Nimeingia mtaani siku hiyo, nakumbuka ndio siku ambayo naweza nikasema iliniumiza kuliko siku zote kwenye maisha yangu wakati niko naye kwenye mahusiano. Nimeingia mtaani siku, nimetoka na miguu kutoka Temeke mpaka Tazara, nauza biashara. Kwa hiyo siku hiyo mzigo sikumaliza. Mzigo ulibaki. Alafu nakumbuka nilibaki niliuza kama shilingi 30,000 tu nzima. So akanipigia simu, mtoto ana diaper. Unajua eh?
Mm.
Huku nikaja dukani nikachukua diaper nikapeleka. Unajua mimi ingawa dogo alikuwa dukani, lakini ile kazi yangu ya asili sikuiacha kwa sababu ilikuwa inaniingizia kipato cha kufanya matumizi.
Ulikuwa unaona cha haraka haraka kinapatikana.
Alafu huku dukani mzigo ni wa watu, sisi tumekopeshwa. Kwa hiyo inabidi nikimbize ile fanya nini, nirudishe. Kwa hiyo nimeuza nimepata 30,000. So akanambia mtoto ana diapers, nikachukua dukani nikachukua diaper, nikamwambia namba bodaboda kuletee na hela. Na hiyo wanapanda daladala mpaka pale Kijichi, bodaboda siichukuli Mtongani mpaka pale Kijichi.
Mm.
Kifika Kijichi pale ndio nampa bodaboda buku, nampa na vile vitu anampelekea, afu mimi pale anarudi. Kwa hiyo nikampa ile 30,000 ambayo nimeuza kwa kutoa ile kutwa nzima. Narudi home, mdogo ananiambia bro, duka inabidi tufunge. TRA wamekuja hapa, wametuzingua. Afu hatukuwa na leseni ya biashara, hatukuwa na chochote. Kwa bidi duka tufunge mpaka tukamilishe, wamesema mpaka tukamilishe hivi vitu. Hata hivyo wametuheshimu, wamechukua 200,000 mimi nimewapa ya mauzo yote. Ndio wameondoka. Nikamwambia poa. Kwa duka likafungwa. Akanipigia simu, mbona 30,000? Nikamwambia I'm sorry, ndio nilichopata leo, nimejaliwa leo biashara haikuwa nzuri afu na majanga yana haya. Akaniambia ni mwanaume mzima umehangaika, afu unajiita baba unaleta 30,000 nyumbani. Yaani afu ndio huwezi kuamini ndio hela pekee nilokuwa mimi mwenyewe mchana sikula. Ili yani hicho kitu mpaka leo bado kina, yaani hilo neno mpaka leo bado lina, ndio liliongeza sasa. Naweza nikasema liliongeza chuki kwenye moyo wangu kwake. Likabadilisha kila kitu. Yaani moyo kama nikawa nimeuformat sasa upya. Nikakumbuka zile hasu nilizopitia mimi na yeye, shida. Elewa, afu ni mwanamke ambaye ananijua. Umeelewa? Yaani sio mwanamke mpya, ni mtu ambaye ananijua haso zangu.
Niliumia kibinadamu, iliniuma, ila nikawa na fresh. Sasa siku hiyo nimebeba uturi wangu nauza, nikawa naongea na Mungu kama naongea na Tira.
Ndio wale tunakutanaga barabarani, mtu anaongea peke yake.
Amen. Anaongea peke yake. Nikamwambia sikiliza Mungu, unajua mimi kazi siipendi. Mimi napenda media na unajua nina kitu ndani yangu. Hebu nitoe huku nipeleke sehemu ambayo nastahili. Niko barabarani nakumbuka kwenye daraja la Mfugale kabla halijajengwa pale ndo navuka. Unajua Buguruni mimi ndo nilikuwa na kijiji changu, yani nikiingia Buguruni na utulipa nilikuwa naondoka na kijiji unajua. Kwa hiyo sana sana na washikaji zangu mpaka leo nikipita.
Kwa hiyo kule wanakufurahia sana sasa hivi.
Kaambia angalia ninavyoteseka hivi, Mungu, kwani usinipeleke kule? Sikufichi nilifanya, hakuna radio ambayo mimi sikupeleka demo yangu hapa mjini. Na kila radio ninayopeleka demo naambia, adogo unajua una talent ya ajabu, tutakuita.
Lakini hawakuchukui.
Tutakuita. Unajua zile Clouds, yaani hakuna media ambayo mimi sikupeleka demo yangu kote, za Kiislamu, za Kikristo, media zote.
Yeah.
Na kila media comment unapata, dogo mtamu, anajua na kitu. Lakini hawaniiti. So kuna vitu vingine, kuna wakati mwingine baraka zetu zimefichwa na watoto wa karibu. Mimi huwa naamini hicho kitu.
Yeah.
Sasa na rafiki yangu mmoja alikuwa radio moja inaitwa Radio ya Dini, inaitwa Radio Imani, anaitwa Jafari Mponda. Nikampigia simu kwa Jafari, mimi na kitu hiki na hiki. Alafu yule Jafari anajua mahusiano yangu mimi na Umi. Na ni mshikaji wetu mpaka na Umi na ni mshikaji wake pia. Ila akamjua kupitia mimi. Na Jafari ndo alikuwa kama mwalimu wangu, mentor wangu kwenye media. Ndio ambaye alikuwa ananipigania kwenye media. Kwa hiyo Jafari akamwambia, akanipiga akaniambia, dogo, mimi nakupambania hapa Imani Media uje mdogo wangu. Una kitu, niko chuo kipindi. Yule Umi akampigia Jafar. Kama Jafar uko wapi? Ambaye niko kazini. Sasa Jafar alikuwa na wake wawili. Kama Jafar, mimi na issue nataka niongee na wewe. Kama issue gani? Akamwambia, mimi najua kani rafiki yako lakini na kitu kingine tofauti nataka nizungumze na wewe. Akamwambia kitu gani? Akamwambia Jafar. Sasa alipomwambia na kitu tofauti, Jafar akawa anamrekodi. Sio umeelewa? Akamwambia Jafar, unaweza kuja kunioa? Jafar ambaye mimi ni rafiki yangu. Unaweza kuja kunioa? Jafar akamwambia, Umi, umelewa, unajua eh? Akamwambia, kama if you don't mind njoo nioe. Mimi muda mrefu tangia nipo nakaa na kuelewa. So mimi niko radhi kwa mke wako wa tatu. Alafu pia nahisi mtoto wangu atapata upendo sahihi kwa sababu ni kanya rafiki yako. Serious. Kwa Jafar alipokata simu akaniforwardia ile audio kama ilivyo. Hebu lipokee. Iliniuma mno. Yaani nilikuwa nimekaa hivi barabarani. Ndio kwa mara kwanza nili experience hicho kitu nikaamini kumbe kinatokea kweli kwenye maisha. Yaani nimekaa mvuani nanyeshewa lakini si feel ile mvua yaani si feel chochote kama nina ganzi na nini.
Ile mvua
Nikaona okay. Sasa wakati ile audio pia mimi nikamforwardia Umi kama ilivyo.
bila maneno yoyote.
Kama ilivyo. Umi akanitumia message akaniambia ni kweli. Sio Jafari tu. Mimi nafikiri sasa hivi ungeanza maisha yako mapya. Kwa sababu akitokea mwanaume yote mimi naolewa. So, umeelewa? Nikasema it's okay. Iliniuma sana. Sasa mimi nina tabia moja, mimi naumiaga haraka mno kwenye mapenzi. Yaani vitu vidogo vidogo vinaniumiza. Kwa hiyo nikakonda nikaisha. Nikaanza sema ngoja nianze kuandaa moyo wangu mapema. Ingawa siwezi, lakini nikaanza mahusiano mengine na mtu mwingine taratibu. Huyu mimi sijaenda kama tuachane. Na nimemwacha tu.
Umemwacha tu.
Namtumia hela nikipata ndio hivyo, natupikia matusi nini hivyo. Kwa sio kanambia, kanitoa message, mtoto wako amekumisi. Akaniambia poa, mimi niko home, sababu mimi nilikuwa nakaa Chamazi. Akaniambia namleta, akaja naye. Kuja naye Chamazi, nimekaa na mwanangu hivi, tunacheza cheza. Baby akanitumia message. Baby mpya. Uko wapi? Ni ile au utakuja tule wote? Ile message akaiona. Kuiona akaanzisha farakati. Kwa mara mwanamke akaniambia, hebu subiri kwanza. Mimi na tumebaki kwa wazazi. Wewe ulishaniambia akitokea mwanaume mwingine unafanya nini? Unaolewa.
Utaolewa?
Kwa hiyo mimi nibaki nasubiria wewe uolewe. Ndio mimi nianze maisha mapya.
Hapana.
Mimi nimeanza mapema kuandaa moyo wangu ni kusahau taratibu. Kwa kweli nipo kwenye mahusiano. Akamchukua, unajua mimi kwa upande wa familia yangu alikuwa anampenda sana Umi. Kwa akamchukua mtoto akaenda naye mpaka kwa aunti yangu. Kwa sababu yule mwanamke anakaa pale jirani anamjua. Anaitwa Naima. Kwa akamchukua mtoto akaenda naye mpaka pale. Akamwita yule Naima. Naima akaja. Akamwambia Naima, angalia mtoto. Umeona?
Je, uko radhi kumtenganisha na babake? Si umeelewa? Naima akamwambia no, mimi kana mniambia nyinyi wawili mmeachana. Aliniambia hicho kitu mmeachana, so na mimi nampenda muda mrefu. Kwa nini mbona niwe naye? Akasema Umi sasa akamwambia, akamwambia Naima, na kwamba achana na mwanaume wangu, mimi sijaachana naye na bado nampenda sana.
Ha.
Mimi ile ilikuwa ni kumsukuma tu yeye anioe. Lakini sio kama kweli kunaomba achana. Kama unionee huruma, muonee huruma huyu mtoto. Tumetoka mbali na Kane and you know the whole story. Anamwambia yule Naima. Kwa Naima akaanza kujihisi kama ni mkosaji kweli. Kwa hiyo kutoka pale Naima akanifuata akamwambia, wewe sikiliza, yule sio mwanamke wangu.
Si tuendelee na mahusiano yetu.
Tuendelee na maisha yetu. Kwa siku hiyo nimewachukua pale nikawafuata nikawapeleka mpaka kijiji nyumbani kwao. Tulifika nyumbani kwao, nyumba yao kama ile tumeshikia tu. Akaniambia niambie, chagua mimi na mtoto au Naima. Nikamwambia mimi nimechagua Naima na mtoto. Akaniambia no, ukimchagua mtoto ndio umenichagua na mimi.
Umenichagua mimi.
Sio, umeelewa?
Ndio tuna tabia hiyo ya kutega wanaume na watoto kwa kusingizia watoto.
Yes. Alafu kikweli mtoto nilikuwa nampenda yani sana. Alijua mimi udhaifu wangu ni mtoto wangu.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani hapo?
Nikamwambia sikiliza, mimi ni mwanamke wa hivi Naima sasa hivi nampenda. Alafu maumivu ulionipitisha wewe, sitaki kumpitisha yule binti wa watu pia. Kama unahisi kubaki na mtoto itakuwa ni salama kwako, it's okay. Lakini mimi siwezi kurudi huko. Akaniambia kuanzia leo nisahau mimi na mtoto. Nikamwambia it's okay. Akaniambia usinipigie simu kwa sababu kuleta huduma za mtoto. I have everything, nitamhudumia mwanangu mpaka atakuwa. Akikua nitamuelekeza kwa baba yake atakuja. Ila kwa sasa hivi tusiwasiliane kisa sababu mtoto. Nikamwambia it's okay, lakini naomba tuandikishiane kwamba kweli mimi nisilete mahitaji kwa mtoto. Sasa kesho mshauri ukinigeuka, ukija kwambia mwanangu kwamba babako hakukuletea chochote, najua chuki utakazopandikiza kwa mtoto wangu.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yawe maandishi kabisa, tuandikishiane kwamba kweli umekubali majukumu yote ya mtoto sasa hivi utabeba wewe mpaka mbele utakapokuwa. It's okay. Akamwambia kesho njoo tuandikishiane. Sasa hizo usiku. Kaambia poa. Usiku ule akabadilisha line, akaondoka na pale kijiji cha Kahama. Siku ule ule.
Ah, huyo master.
Imefika asubuhi namtafuta, napiga pale simu kwao, naambiwa ameondoka. Siku ya tatu napiga simu ambayo yuko Oman. Sio, umenielewa?
Kwa mpaka leo yupo Oman.
Pale pale, you can't believe, ile siku ya tatu ambapo napigiwa simu yuko Oman, mimi napigiwa simu kwenye radio nimepata kazi. Sasa.
Ndio hapa tuko saizi. Ndio hapa tuko saizi. Kani unajua kuna watu wengi hawawezi kuandika, eh? Hawezi kuzungumza, ana neno liko hapa, lakini kulitoa kumfikishia mwenzake inakuwaga ni kazi. Kazi sana yani, ndio ile tunaita domo zege. Unawapa nafasi hiyo wakutafute kwa ajili ya kuwasaidia. Yani mtoto anakuja na maneno yake machache, mimi nataka mwenzangu ajue yuko hivi na hivi na hivi, lakini nataka ajue kuna hili na hili na hili. Una uwezo wa kuwasaidia kuwawekea hayo maneno kwa maandishi, ukampa na yeye akayameza akayafikisha kwa mwenzake.
Mimi kwenye simu yangu kwa siku zinaingia SMS mpaka 10,000 per day WhatsApp.
Mm.
Wagonjwa wa mapenzi wote wanataka tiba, ni wengi, na hiyo ni miongoni mwa kazi yangu kubwa sasa hivi ninayofanya ndio hiyo.
Ni wengi, ni wengi.
Kwa hiyo mlango uko wazi muda wowote, saa yoyote, waje tutibiane maradhi haya, kwa sababu haya maradhi yalivyo hayana mwenye kipato, hayana mkubwa, hayana mdogo.
Okay. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kila unayekutana naye ameshaumia, kila unayekutana naye unajua tena hasa baadhi ya watu ambao ndio tuko busy busy maofisini hivi, unakuta mwanaume akipiga simu nyumbani, yani si nimetoka hivi tena nimekuacha mke wangu nyumbani, nimeenda kazini.
Mm. Yes. Yes.
Ukiona nimepiga simu nyumbani, aidha nimesahau wallet yangu kwenye suruali au kuna fundi umeme anakuja, nataka nikupe maelekezo.
Mm. Eh. Na ndio inavyokuaga, ndio hivyo tu.
Sio ile hakuna mwanaume ambaye anafika ofisini anampigia simu mke wangu nimefika salama.
Mhm. Okay.
Anakaa nusu saa, wewe ushamka, umenywa chai, unafanya nini sasa hivi? Nitakucheki baadaye, niko busy leo naingia meeting. Umetoka meeting, mke wangu ndo nimetoka meeting sasa hizi. Naenda lunch.
Ah, mwingine anakwambia mi bwana, hayo mambo mi siwezi kufanya bwana, nitafanyaje hayo mambo mi kila siku bwana?
Yani na ndio maana ukimpata muuni kama Kisanga akafanya hayo mambo kwa mkeo,
Ndio maana wanachukuliwaga kirahisi sana.
nikwambie kitu Tira, we mke wako utampa hela ya nyama kilo 7, atatembea na nimeongeza mfupa buchani. You see? Sio, umeelewa?
Eh.
Utamnunulia gari ya milioni 40, atatembea na anayemsaidia pancha akiwa barabarani.
Mm. Ni kweli, Mm.
Sio, umeelewa? Kuna vitu tudogo tudogo tu. Mimi niliwahi kumwambia dada mmoja, tulikuwa tukutana kwenye basi na alivaa kweli amependeza zamani huko.
Mm-hmm.
Kwenye dada nimekutana nikamwambia, dada, kwa mara ya kwanza tangu nimeumbwa nimekutana na mwanamke ambaye nguo zinamkaa vizuri kwenye mwili. Aliniomba hadi namba.
Maneno machache tu.
Madogo tu.
Ni kweli watu tu hawatujuliagi.
Na kuyajenga mahusiano huhitaji kitu kikubwa. Na tunapofeli wengi zaidi, tunapowatongoza watoto wa kike, tunakuwa na maneno mengi mazuri.
Mm.
Anakuja kwa, kumbuka ulimtongoza kwa maneno mazuri. Kwa anaamini wewe ndio uko vile.
Mm.
Kwa hiyo anapokuja kwenye mahusiano na wewe, alafu vile vitu havioni tena, haya mahusiano hawezi kudumu.
Kabisa.
Hawezi. Kwa hiyo haya maradhi nayatibu vizuri. Na nayatibu kwa sababu nimepitia huko.
Sawa sawa.
Nilijua pia nilikosea wapi, nilijua udhaifu wangu ulikuwa wapi, nilijua wapi nitakiwa niwe vipi, na namshukuru Mungu nayaishi mapenzi sasa hivi na enjoy.
Sawa sawa. Na nikwambie ulikopita wewe kuna mtu ambaye anaangalia sasa hivi.
Yeah.
Anasema na mimi nimepita huko huko. Mbona ni mimi huyu kabisa au ndio mwingine yupo sasa hivi?
Au yupo sasa hivi hiyo situation.
Ehe.
Na inawezekana. Unajua kumpenda mtu inachukua muda mfupi sana, ila kumuondoa inachukua muda mrefu sana tira.
Yeah. Kweli.
Sana. Lakini zipo njia pia tutafundishana za kumuondoa mtu haraka moyoni mwako.
Mi naomba uje tena kwenye The XO. Tuna mengi bado.
Haina shida.
Yaani hapa ndo tumeanza.
Ndio tumeanza.
Tutaendelea kuwa wote kwenye The XO.
Haina shida. Karibu.